Gazeti la Mtanzania lenyewe limebeba habari kubwa inayosema Sumaye ailipua serikali, asema inafanya mambo gizani kidikteta, Nape ajivua lawama bunge live. Habari nyingine katika gazeti la Mtanzania inasema polisi waua majambazi mapangoni. Kuna nukuu hapa ya Kamanda Paul inasema, kwa hiyo tulichokifanya ni kuvamia mapango hayo na tukawaua watu hao wanne na kumjeruhi mmoja baada ya majibizano makali ya risasi. Na habari nyingine inasema damu kusimamisha upasuaji Muhimbili. Na habari katika picha, athari za bomoa bomoa, ni mkazi wa mtaa wa Mloganzila uliopo Kibamba, Dar es Salaam, anaonekana akiandaa sehemu ya kujihifadhi jana baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kubomolewa kwa amri ya mahakama ya ardhi wilaya ya Kinondoni. Gazeti la Zanzibar Leo habari yake kubwa anasema Sumaye, vyombo vya habari visishiriki uonevu, asema kuandika uongo si sifa ya kujifaharisha, adai bunge kutooneshwa live ni uvunjaji wa katiba. Waziri Abud, watakaozembea kuwajibishwa. Bandari yanunua vifaa vipya. Mama Mwanamwema aipongeza ZTE. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, ushuru wa mazao magetini marufuku. Na habari nyingine anasema wabunge 21 kuwania NEC ya CCM. Majipu kilimo, Wizara ya Kilimo imetakiwa kutumbua majipu yaliyoota sehemu nyeti. Na hati ya ardhi TBC, halmashauri ya Kisarawe imemsafisha meneja rasilimali watu wa TBC. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa anasema wanaolipwa milioni 40 kwa mwezi mwisho Juni 30. Ni kuna nukuu hapa ya Rais Magufuli anasema, katika utawala wa serikali yangu sikubali wachache waishi kama malaika na wengine waishi kishetani. Niwahakikishieni kuanzia bunge lijalo tutaanza kufanya kazi hiyo ya kupunguza mishahara ili nao waishi kama shetani. Mwisho wa nukuu. Habari nyingine anasema Sumaye atoboa siri ya bunge kutokuwa live. Pingamizi la serikali dhidi ya kina Kitilya kesho. Bila JWTZ Zanzibar isingekalika, asema Mwinyi. Tukiangalia gazeti la Majira, Chadema waibua jipu la bilioni 69, wadai ni michango ya watumishi hewa, mifuko ya hifadhi, wamsii JPM awalipe wazee, wataka uchunguzi wa CAG. Habari nyingine, DC Meatu azungumzia mgogoro kampuni ya Mwiba wananchi. Madiwani Mbozi kupima ukimwi, BAKWATA mpya kusukwa kesho. Polisi Tanga waua majambazi wanne. Hatma ya Kitilya wenzake kesho. Gazeti la Jambo Leo, mrithi wa Kinana CCM huyu hapa. Serikali kumwaga ajira 71,400. Na habari nyingine anasema serikali yahimizwa uhuru wa habari. Fedha za maendeleo kwa mwaka 2015 2016 hazijafika Wizara ya Mifugo. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Uhuru, CCM kimeeleweka, JPM akubali kupokea kijiti cha JK kabla ya mwaka 2017. Wabunge 21 wapitishwa kuwania nafasi 10 za NEC. Wanne wapitishwa kuwania ukatibu wa wabunge. Na habari 71,456. China yaipongeza serikali ya Magufuli. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, lenyewe lina habari kubwa inayosema Sumaye Magufuli mwoga, asema serikali yake haitaki kukosolewa. MCT TEF MOAT walilia uhuru wa habari. JK sifa atapata yeye JPM. Na tukiangalia gazeti hilo hilo la Tanzania Daima, serikali kukutana na MOAT na wahariri. Bei ya dizeli petroli ya panda. Katika gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayosema ardhi zaidi yaongezwa kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha sukari. Wanne wauawa katika majibizano ya risasi kati ya polisi na majambazi Tanga. Bei ya bia ya wachungu yaongezeka kwa kiasi cha shilingi 200 hadi 500 kwa chupa kabla ya kujadiliwa na kupitishwa kwa bajeti. Katika gazeti la The Guardian, rundo la pembe za ndovu ni Lenye zaidi ya thamani ya bilioni 400 za mweka Magufuli njia panda, ni kufuatia shinikizo la kitaifa na kimataifa kutaka ziteketezwe. Mwanamke wa Marekani ameasili, yani ameadopti watoto yatima 90 wa Tanzania. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Lenyewe lina habari kubwa inayosema Bugando yaingia katika fainali za mpira wa kikapu yani basketball, na bondia wa Dar ashinda katika shindano lisilo na ubingwa, na mwenendo wa Kagera Sugar wanyemelea kushushwa daraja. Gazeti la Daily News katika ukurasa wa michezo kuna habari inayozungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga hatimaye wakaribia kukamilisha dhamira yao. Ni baada ya kuendeleza ushindi Shinyanga jana kwa kuifunga Stand United mabao 3-1. Uchaguzi klabu ya Yanga wasogezwa mpaka Juni 25. Timu ya taifa ya cricket kupiga kambi Uingereza. Gazeti la Tanzania Daima, sarakasi uchaguzi Yanga Sports Club watunishiana misuli na TFF, kila upande wapanga tarehe yao. Yanusa ubingwa VPL. Geita Gold Police Tabora za gonga mwamba. Tukiangalia gazeti la Uhuru, Yanga yanusa ubingwa, Benitez anukia Everton, rufani Geita Gold ya gonga mwamba. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Yanga yanukia ubingwa uchaguzi Juni 25. Ubingwa waipatia Leicester bilioni 436.5. Kabila kuongoza mazishi ya Papa Wemba leo. Gazeti la Majira, Yanga ya unusa ubingwa VPL, Azam wapo kwao leo. Leicester kuzoa dola milioni 200. Katika gazeti la Nipashe, Yanga Sports Club yazidi kuchanja mbuga. Ushindi huo wa jana umewafanya wawakilishi hao pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa kuhitaji pointi 6 ili watetee ubingwa wanaoshikilia. Madrid, Man City, mtiti mtiti leo. Katika gazeti la Habari Leo, Yanga ni yena yena, uchaguzi Jangwani wasogezwa mbele, kocha Simba alilia heshima, Mourinho kuamua hatima yake, kipa Geita ashinda rufani, wengine wakwama. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Yanga safi Shinyanga yaitandika Stand United mabao 3-1. Kipa wa Geita afutiwa adhabu na Kibabu awatuliza mashabiki Makangele United. Gazeti la Mtanzania, Yanga yazidi kupeta na Azam kuongeza kasi kwa JKT leo. Kipa Geita Gold huru. Binti wa Papa Wemba amtoa machozi Rais Kabila. Gazeti la michezo la Dimba lina habari kubwa inasema mmekubali bado pointi 4 Yanga bingwa, yaibamiza Stand mabao 3-1. Mamilioni mengine yanukia Msimbazi. Gazeti la Dimba katika ukurasa wa nyuma habari kubwa yanasema wabishi Atletico ya izima Bayern yatangulia fainali UEFA. Van Gaal kazi ngumu hii, acheni kelele. Real watamba na Ronaldo, Manchester City na Torre. Gazeti la Lete Raha, Yanga pointi 4 bingwa. Kipa Simba Sports Club aachiwa huru. Atletico yatangulia fainali UEFA. Gazeti hilo la Lete Raha katika ukurasa wake wa nyuma habari yake kubwa imerudiwa ile ile ya Atletico yatangulia fainali UEFA. Ronaldo fiti leo, Benzema Casemiro nje. Gazeti la Championi, Yanga bingwa ni swali hilo, alafu inajijibu yenyewe inasema hilo sio swali. Hamis Kiiza hataki kumsikia Tambwe. Yanga Sports Club kesi bonge la filamu. Na habari nyingine anasema TFF kocha Mayanja ni mnafiki. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wa nyuma, Leicester City waweka rekodi ya dunia. Atletico wabishi sio mchezo. Bayern hoi. Ken hawa Chelsea vipi? Yaani kama wao ndio mabingwa. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo